Tuelekee mahakamani ambapo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenlkulal ametajwa kwenye kesi ya madai ya ufisadi wa shilingi milioni 84 zilizolipwa kituo cha mafuta cha Oryx. Afisa mmoja wa uchunguzi wa kesi hiyo kutoka tume ya kukabiliana na ufisadi nchini aliambia mahakama kwamba uchunguzi uliofanywa ulibainisha kwamba gavana huyo wa zamani ndiye mmiliki wa kituo hicho cha mafuta. Kwenye kesi hiyo inayoendelea, Lenlkulal na watu wengine 10 wanakabiliwa na mashtaka ya mgongano wa maslahi, uporaji wa pesa za umma na matumizi mabaya ya ofisi. Wakati huo huo, afisa mmoja wa usalama aliye shahidi kwenye kesi ya matumizi mabaya ya bastola inayomkabili mbunge wa Embakasi Mashariki Paul Ongili Owino almaarufu Babu Owino ametoa ushahidi na akakanusha sehemu ya taarifa ya ushahidi wake iliyo kwenye maandishi.
The ownership of
Joel Hisa Nyongesa ambaye ni afisa uchunguzi na mtaalam masuala ya ununuzi wa bidhaa wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini alifahamisha mahakama kwamba uchunguzi aliofanya tarehe 20 mwezi Februari mwaka 2019 katika makao tofauti yanayomilikiwa na gavana huyo wa zamani wa Samburu Moses Lenlkulal yaliyo kaunti ya Samburu na Karen jijini Nairobi, na vilevile katika makao makuu ya kaunti hiyo yaliyoko Maralal kaunti ya Samburu, umebainisha yeye ndiye mmiliki wa kituo hicho cha mafuta.
Your Honor, the second objective.
Afisa huyo aliwasilisha mahakamani stakabadhi za malipo ya benki alizopata wakati wa uchunguzi huo.
Was actively trading with his own county government using an entity by the name Oryx Service Station.
Kuhusiana na kesi hiyo, Moses Lenlkulal na washukiwa wengine 10 wanakabiliwa na mashtaka ya mgongano wa maslahi, uporaji wa pesa za umma na matumizi mabaya ya mamlaka. Afisa huyo alifahamisha mahakama kwamba stakabadhi hizo za malipo ya mafuta zilikuwa za kituo cha mafuta cha Oryx kinachomilikiwa na Moses Lenlkulal. Kesi hiyo inaendelea. Wakati huo huo, George Otieno ambaye ni afisa usalama katika jengo la Galana Plaza ambaye ni shahidi kwenye kesi inayoendelea matumizi mabaya ya bunduki inayomkabili mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amekanusha sehemu ya ushahidi ulio kwenye taarifa yake ya ushahidi, akisema hakusikia milio ya risasi katika klabu alimokuwa mbunge huyo wala kumwona mbunge huyo akiwa na bastola, kinyume na ilivyoandikwa kwenye taarifa hiyo.
Vile hiyo klabu inakaa,
Yes.
mambo ya mwangaza hauko sawa kabisa, si kama saa hii vile tunaweza kuonana rahisi.
Yeah, because at a time DCI walikuja, ilibidi tuwakishe ma floodlights.
Mbunge huyo anakabiliwa na shtaka la pili la utovu wa nidhamu akiwa amejihami kwa bastola baada ya kuondolewa lingine la kujaribu kumua DJ Felix Orinda almaarufu DJ Evolve kwa kumpiga risasi shingoni katika klabu jijini Nairobi. Kesi hiyo inaendelea mbele ya hakimu Bernard Ochoi.